Abuu Jadawi Online TV. AJ Online TV.
Ingia. Yaani utakuwa mtovu wa nidhamu, shekhe wako Shekhe Abu Jadawi yuko hapa, shekhe wangu Shekhe Ndaki yuko hapa, alafu ukazungumza huko. Hawa ni badala ya Mtume Muhammad. Al-ulama warathatul anbiya, ndivyo wanazuoni ni warithi wa Mtume wetu Muhammad. Kuna maneno nimeyasema hapo awali, nisikilize vizuri tena, nisikilize kwa masikio ya moyo, si masikio haya ya kawaida ya kupita kulia kushoto, likienda limeenda. Nisikilize kwa masikio ya moyo ili ufanikiwe katika hayo maneno niliyokuwa nayatanguliza na dua yako ya makubuli leo. Sema inshallah. Sema inshallah. Ikhwani, ndugu zangu Waislamu, ili kufanikiwa kuna mambo mengi mno. Kufaulu na kufanikiwa ni jambo kubwa na ni ghali. Kunahitaji kujitoa mno, kunahitaji kupambana mno, kumkaribia Mola wako mlezi kunahitaji kujitoa kwa ziada. Usitosheke tu na kuswali, usitosheke tu kusema amin. Kuna mambo unatakiwa uyafanye wakati unaendea hapo muda wa kusema Allahumma amin, ili iwe kweli Mwenyezi Mungu akupokelee. Sema inshallah. Tena tukiwa tuna afya, japokuwa maradhi tunayo, tumetoka nyumbani tumefika hapa, basi ndo tupambane sana ili Mwenyezi Mungu atukubalie dua zetu na mengineyo mengi ambayo nimeyasema hapo awali, na nyinyi mkaitikia amin. Ndugu zangu Waislamu, mfano mzuri nitakileta kisa kwenu, kisa kifupi kama dakika 20, alafu niingie katika makusudio yaliyonifanya nisimame hapa. Sema inshallah. Iliingia katika makusudio ya kumbembeleza Mungu, kama ni ghadhabu zake ndio zinatutesa mpaka kuwa hivi mambo yetu hayaendi, basi Mwenyezi Mungu atuhurumie, atufanyie wepesi mambo yetu yaende. Sema inshallah. Lakini kama ni wachawi na wanga, basi Mwenyezi Mungu awapige, awageuze geuze miguu chini. Shanielewa? Maana wakiwa miguu chini si ndo kama sie, miguu juu kichwa chini. Ah, nyie hamna huruma kabisa. Wangapi wanasema Mungu awageuze mkono juu? Waliochoka, lakini wewe kama hujachoka umezoea kupigwa makonzi usiku kaa hivyo hivyo. Shushe. Ikhwani, ndugu zangu Waislamu, nisikilizeni kisa hiki, semeni inshallah. Wangapi watanipa masikio wanisikilize mkono juu? Shushe. Sasa nyamazeni kimya. Hata jirani yako akikusemesha nimwambie niache nisikilize. Sema inshallah. Ndugu zangu Waislamu, anna rajula lamma hadaratuhu alwafa, mmoja kati ya watu lamma hadaratuhu alwafa, pindi alipofikia mwisho wake wa kuishi katika ulimwengu, pindi maisha yake yalipokuwa yanamkatikia, pindi ambapo anavuta pumzi za mwisho, wa huwa ala firashi mauti, na yeye akiwa katika kitanda cha kutokwa roho, wa dhanna annahu alfiraq, naye akajua sasa nakufa. Nisikilize waliokuja kumwomba Mungu hapa, sio kampa tabu tu shekhe wangu Sheikh Abu Jadawi na Sheikh Ndaki akatumia masaa mangapi kuomba dua, wakati kuna vitu natakiwa ujitengeneze kwanza wewe Mungu akusamehe ili mambo mengine yaende. Sema inshallah. Wa huwa ala firashi mauti, na ndugu yetu huyu alikuwa katika kitanda cha kutokwa roho, baada ya kujua kwamba nakufa, kwa sababu hakuna mwanadamu roho yake itatoka isipokuwa anajua sasa ninakufa. Kalla idha balaghat taraqiya wa qila man raq wa dhanna annahu alfiraq, na mtu anajua sasa mimi na dunia tunaacha. Mzee yule alivyoyajua hayo, ndugu zangu wapendwa, wapenzi wa Abu Jadawi, alivyoyajua hayo, jamaa aulada, akawakusanya watoto wake wapendwa, tokea wa kwanza mpaka wa mwisho. Uzuri walikusanyika kuja kumtunza baba yao. Baada ya kukusanyika watoto wale, mzee yule akawaambia, enyi watoto wangu, ma taquluna fiya, mnasema nini juu yangu mimi baba yenu? Nini mnasema leo?
Matakuluna fiya, mnasema nini kwangu mimi baba yenu? Watoto wakatamka maneno yafuatayo. Hata wewe ungeitwa na mama yako baba yako ungetamka maneno hayo. Watoto wakasema, ya abana, ewe baba yetu kipenzi, ni'mal abu kunta, neema zako baba yetu zimetufikia, tumezipata, zimetulea mpaka tumefika hapa. Ni'mal abu kunta, neema zako ya Rabbi, e baba yetu, tumezipata. Neema gani ambazo mtoto anazipata kwa mzazi? Kidogo tunakiacha kisa hiki na kusogezea tupate nini maana ya kujua neema kwa mzazi kuja kwa mtoto. Sema inshallah. Tunakiacha kisa hiki tujue neema za mzazi kwa mtoto. Sema inshallah. Mmoja katika watu naye alitaka kufa kama mzee huyu. Yeye akawakusanya watoto wake, akamkusanya mkewe au akamkusanya mumewe, akakaa nao, kisha akawauliza maswali yafuatayo. Hizi ndio neema ambazo hawa watoto walizigundua na kuzijua kwa baba yao. Yule mzee anawauliza watoto wake, nisikilize vizuri. Anawaambia,
Ya abnai la ta'lamuna ana uhibbukum, ya abnai la ta'lamuna ana 'allamtukum, ya abnai la ta'lamuna ana rabbaytukum, man alladhi bana albuyut wa man alladhi ishtara sayyarat, hal fikum an yamudda ilayya walau bisaa hatta yazida Allah li fi umri.
Atakayefaulu leo dua yake itamfaa, sema inshallah. Inshallah. Mzee huyo anauliza watoto wake, anaambia kwa masikitiko, hana msaada, hata kujitikisa mkono mwenyewe hawezi, amejaliwa tu kauli na pumzi ndicho kilichobaki. Anawaambia watoto wake,
ya abnai la ta'lamuna ana uhibbukum,
enyi wanangu nyie, hivi hamjui mimi baba yenu nakupendeni sana? Watoto wakasema, naam baba, unatupenda. Muda hautoshi kueleza mapenzi ya baba au ya mama kwa mtoto wake. Nyinyi mnajua, akili ya ghafla mwanao, mapenzi ulionayo, tumbo linakata. Uongo kweli kwa kina mama? Mtoto wako yuko Dar es Salaam, wewe uko Mwanza, akipata tatizo haujapigiwa simu, unasema leo mimi siko vizuri, nahisi kuna jambo baya litajitokeza, hebu mpigie fulani, kana kwamba umeambiwa. Na kweli ukipiga unaambiwa kuna moja mbili tatu. Uongo kweli? Mapenzi ya mzazi kwa mtoto ni darasa refu, hatuwezi kuelezea. Kisha akawauliza,
ya abnai la ta'lamuna ana 'allamtukum,
enyi wanangu, hamjui mimi baba yenu ndiye niliyekusomesheni? Mnajua kina mama na kina baba mnavyohangaika, wengine ni wavuvi, mnafanya kazi ngumu ili mradi watoto wenu wawe baadaye madaktari, wawe baadaye wanasiasa wakubwa, wawe baadaye mashehe wakubwa, wawe maprofesa. Mnajinyima kula vizuri watoto wasome vizuri. Uongo kweli? Dua ya leo Mwenyezi Mungu atujalie riziki baada ya kurejesha uadui ili tuyafanikishe. Sema inshallah. Kisha akasema,
ya abnai la ta'lamuna ana rabbaytukum,
wanangu hamjui mimi ndiye niliyekuleeni. Mnajua nyinyi wazazi, kuna muda hauna fedha, mtoto wako anaumwa, anaumwa hoi, wala hakuna jirani wa kukusaidia. Toto kubwa unalibeba mgongoni, unampeleka hospitali. Hauli mzazi mpaka mtoto wako apate nafuu. Hata ukinywa uji wenyewe tumbo linasema lete, lakini kinywa kinakataa. Neema za wazazi kwa watoto wao. Kisha akamwambia,
man alladhi bana albuyut,
nani kajenga nyumba hii?
Wa man alladhi ishtara sayarat,
nani kanunua kipando hiki? Sasa kwa yote niliyokufanyieni watoto wangu, hal fikum, yupo mmoja wenu ayamudda ilayya walau bisaa, anaweza akachukua katika umri wake lisali moja, hata yazida Allah li fi umri, mpaka Mola wangu mlezi anizidishie katika umri wangu lisali moja linalotokana na mwanangu.
Yaani mtoto wangu kama amebakiza miaka 2 na masaa 3, litoke limoja, yabaki ibaki miaka 2 na masaa 2, limoja nipate mimi. Watoto wakanyamaza kimya licha ya neema walizofanyiwa na baba yao. Ndugu zangu Waislamu, tunarudi kwenye kisa chetu ambacho ndo msingi wa darasa yangu. Sema inshallah. Neema al-abu kunta, wanamwambia baba yetu, neema zako tumezipata kweli kweli. Sasa mzee aliposikia maneno yale akawaambia, sasa watoto wangu nisikilize, nisikilizeni. Adhunubi kathira, madhambi yangu ni mengi mno, madhambi nilionayo ni makubwa, nimefanya matukio ya ajabu hapa nilipo na maji kupwa na maji kujaa. Mnajua nyinyi watu wa baharini, maji kupwa na maji kujaa, yani mtu anakuwa na madhambi mfano wa maji yanavyojaa, na mtu anakuwa na madhambi madogo mfano wa maji yanavyokuwa yameondoka, yeye anakuwa na yoyote amechanganya. Kisha akamwambia, madhambi yangu yalivyokuwa mengi na ndivyo ninavyojijua, anasema bali insanu ala nafsihi basira, mwanadamu katika nafsi yake anakuwa anajua anachokifanya. Akasema mzee yule, idha ana amut, ikitokea mimi nimekufa, ana astahia an alqa Allah bidhunubi, madhambi nilionayo naogopa kukutana na Mola wangu kwa madhambi nilionayo. Idha ana amut, mimi nitakapokata roho, nisikilizeni watoto wangu, nina mali sina. Watoto wakasema unazo mali. Na leo katika darasa hii mwishoni tutatoa mali zetu kwa ajili ya la ilaha. Sema la ilaha Toa sauti la ilaha.
illa Allah.
Tujitakase, tujisafishe miili yetu ili tuwe sawasawa mbele ya Mola wetu. Tuwasaidie wasiojiweza, kwa sababu kituo chenu cha Abuu Jdawi Islamic Dua Center kinafanya mambo makubwa msioyajua na mnayoyajua. Wengine wanaweza kuhisi unakuja hapa tu kwa ajili ya dua, lakini Sheikh Abuu Jdawi anafanya mambo makubwa. Juzi alikuwa Shinyanga na mambo aliyofanya huko, tuachieni sisi tuliotoka Shinyanga. Sema la ilaha illallah. Maana kuna mambo mengine unamwachia mtu ili Mungu amlipe vizuri. Usiseme neema za watu mtu anapojitoa kwa ajili ya Allah. Sema la ilaha illallah. Akiruhusu tuseme, tutasema. Naomba nyamanze mtu huko, yani nyamanzeni kweli kweli ninalotaka kulisema. Sema inshallah. Ukiongea na kusimamisha hapa dakika zangu nitakupatia. Ndugu zangu wapendwa, kwa ajili ya Mungu, idha ana amuti, yule bwana baba anamalizia anasema, mimi nikifa, chukueni mali zangu wapeni watoto yatima kabla yenu nyinyi wanangu yatima. Darasa refu hatuwezi kumuelezea yatima, lakini unajua siku moja waulizeni waliofiwa na mama zao na baba zao, ndo wanajua yatima ni kitu gani. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akitajwa mtume mswalieni Mtume Muhammad, Mtume Muhammad naye alikuwa yatima. Ndio kuna mshairi mmoja akasema mashairi yake, anasema
wamesahau wapenda dunia, mtume mwema ayakapitia. Wamesahau wapenda dunia, mtume mwema ayakapitia. Baba yake kafa mapema, baadaye mama yake pia. Baba yake kafa mapema,
baadaye mama yake pia. Yule mzee anasema madhambi nilionayo ni kifa. Jambo la kwanza, waleeni mayatima. Wawalee kina nani? Mali zake ziende kwa nani? Anaambia ana astahia an alqa Allah bidhunubi. Kisha jambo la pili akawaambia watoto wangu, lipeni madeni yangu, hakikisheni mmelipa madeni na madeni mie. Jambo la tatu akasema nifanyieni jambo litakalolifaa baada ya kuondoka kwangu, yani kufanya sadakatun jaria ili mambo mengine yaende. Sema la ilaha illallah. Kisha akasema haitoshi. Sikiliza adhabu anazojipa huyu bwana mkubwa. Haitoshi kutoa sadaka kwa ajili ya mayatima, haitoshi kujenga msikiti au madarisi, haitoshi. Haraku jismi binnari, baada ya Kufa, chukueni kuni, tafuteni mafuta yanayowaka kweli kweli, yasibakishe hata mfupa wangu, nichomeni. Baada ya kunichoma, zarwa nisfahu fi barri wa nisfahu fi bahari, chukueni nusu ya jivu langu ligawe mara mbili, jivu moja nendeni mkatupe baharini na jivu moja nendeni mkatupe nchi kavu. Tena wanangu nisikilizeni, wakati mnatupa hakikisheni wakati mawimbi bahari inaondoka, mawimbi yakipiga likiondoka, tupeni funda moja moja mpaka nusu ishe. Baada ya hapo tafuteni sehemu yenye upepo mkali, tupeni kwa juu ili upepo ubebe upeleke. Mimi naogopa kukutana na Mola wangu kwa madhambi niliyokuwa nayo. Ndugu zangu wapendwa, kwa ajili ya Allah, yule mtu akafa. Baada ya kufa, namalizia kusema inshallah, maana zimebakia dakika chache. Baada ya kufa, watoto wake wakaja wakabeba wasia, maiti iko ndani, wakafanya alivyosema baba yao. Wewe una uhakika mwanao atafanya kama unavyosema? Wakachukua mali kwa mayatima, wako wapi? Unataka nini wewe? Na leo tutafanya kafara kwa ajili ya mayatima ili dua yetu ipokelewe. Sema inshallah. Lakini pia vile vile misikiti kuwa, madaris yako, sehemu zinazotajwa Allah ziko wapi, watu wenye mahitaji wako wapi, wakapewa. Kituo chenu kinafanya mambo makubwa. Sijaruhusiwa niseme kuna mambo mengine yanabaki baina ya Bujada au shehe wangu na nyinyi watoaji, basi tuyaache, tutayaona siku ya Kiyama. Sema inshallah. Sema inshallah. Watu wanajinyima wao na watoto wao kwa ajili ya kuwafurahisha watu wengine, na Allah anawafungulia. Ndugu zangu wapendwa, kwa ajili ya Allah, watoto wakafanya hivyo, baadaye wakauchoma kiwiliwili cha baba yao. Baada ya kuchoma, zarwa nisfahu fi barri wa nisfahu fi bahari, wakapeleka nusu katika bahari, nusu katika jangwa ambalo lina upepo mkali. Yakulu habibuna al-Mustafa sayyiduna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, anasema yule ambaye mnakusanyika kumswalia, anasema yule ambaye mnakusanyika kumswalia, na haya ndo mazazi yake. Bismillahirrahmanirrahim. Yaqulu habibuna al-Mustafa sayyiduna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, anasema mtume wa Allah kunukuu maneno aliyotamka Mungu baada ya tendo lile kuwa limekwisha kufanyika. Qala Allah, alisema Mola wetu mlezi, ya barri ijma ma fihi, ewe bahari kusanya kilichotupwa hivi punde katika mawimbi yako au juu ya mgongo wako, kusanya. Wa ya barri ijma ma fihi, na wewe nchi kavu kusanya kilichotupwa juu ya mgongo wa hiyo ardhi. Fajamaa albarri walbahri ma fihima, ikakusanya bahari jivu linatoka katika maji likiwa kavu, linasimama katika hewa ya Allah, pamoja na upepo unakusanya jivu, linakuja linaunganishwa pamoja. La uqsimu biyaumil qiyama wala uqsimu bin nafsil lawama ayahsabu al-insanu an lan najma idhama. Hivi anadhani mwanadamu mifupa yake imerikalika, ameshakauka, ameshakuwa mchanga, anafikiri mwanadamu hatuwezi kumkusanya akawa vile alivyokuwa mwanzo. Bala qadirina ala an nusawiya banana. Mwenyezi Mungu anasema haikuwa hivyo, isipokuwa tutamrudishia mpaka viganja vyake vya mikono vilivyo, siku ya kiyama vitakuwa hivyo. Sema la ilaha illallah. Baada ya bahari kukusanya, fatamathala rajulan amama rabbuna rajulan sawiya, ghafla katokea kiumbe, katokea yule baba aliyekufa akatausia. Haya maneno ya Mtume ujue, sallallahu alayhi, katokea kasimama amama rabbina, amama rabbuna, mbele ya Mola wetu mlezi. Kisha anaulizwa maswali na roho karudishiwa. Ya abdi, ewe mja wangu. Na nyinyi muombeni Mwenyezi Mungu atujalie siku hiyo tupate mafanikio kama bwana huyu. Sema inshallah. Na kufa bana popote shabujada. Kuna mzee mmoja tumeenda naye sehemu moja panaitwa wapi kule shehe, wilaya ya Sikonge. Tumemaliza mkutano, anasema anakwenda hapo kupumzika. Anaenda kupumzika, sisi tunalala kituo, hatujafika tamba, njoni njoni njoni, kuna nini?
Kama tutaka kupuzia, nyinyi njooni tu. Tunarudi tunamkuta alivyojitupa pale kitandani, ndo hapo hapo kanyoka. Unaweza kaniona hapa ndo nasimama nasema nataka tufanye jambo kubwa, ukashangaa naanguka hapa kulia au kushoto. Inna lillahi Liwezekano leo lifanye, lisingoje lini?
wa inna ilaihi raji'un.
Inna Allaha huwa razzaqu dhul quwwati matin. Nataka watu wapambane wale wenye kujua kwamba Mwenyezi Mungu ndio aliwaruzuku walichonacho wayafanye ili Mwenyezi Mungu awatetee katika dua zao na mafanikio yao. Sema inshallah. Sema inshallah. Wangapi wanasema sisi Mungu ndo anaturuzuku mkono juu? Wewe kama unazipata kwa njia ya panya, sasa mwambie Mungu.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.